Mtazamaji, tunaanzia tulipoishia. Hii ni baada ya mfalme Odili kujibizana na mke wake, akatoka akiwa na hasira, akaanza kufanya fujo katika kiti chake cha enzi. Mmoja wa wajakazi wa kuaminika wa mfalme akafika, akawa anamuuliza mfalme, "Mfalme, hali hii itaisha lini? Lini mwisho wa hali hii eh? Hivi una mpango wa kuendelea na hiki kitu mpaka lini eh?" Mfalme akawa anauliza, "Unataka mimi nifanye nini eh? Hivi unafikiria watu watanifikiriaje? Mfalme ameoa mwanamke mwenye mimba ya mwanaume mwingine, hii inaniweka katika picha gani? Sasa mi nachohitaji hapa ni kumtafuta aliyemfanya mwanamke wangu awe katika hali hiyo, nimshughulikie." Mjakazi akamwambia, hii sioni kama ni sawa. Ukishamtafuta unamfanya nini baada ya hapo? Mi naona udili na huyo mtoto, mshughulikie huyo mtoto. Mfalme akamwita mjakazi wa Malikia akampa sumu na kumpa maelekezo, akamwambia hii kaiweke katika chakula ambacho utampa Malikia, hakikisha hicho chakula anakila, sawa. Mjakazi akawa katika kusitasita. Mfalme akamwambia sitaki makosa aina yoyote, hakikisha hicho chakula amekila Malikia siku ya leo, sawa. Unaweza ukaenda uifanye kazi yako vizuri. Upande wa pili kuna wazazi wa Lota wakiwa katika kikao. Mme anamuuliza mke, mbona ulali? E, mme wangu, nafikiri kuna jambo jema la kuwa na usingizi kabisa. Yaani haya mambo aliyofanya binti yetu ni mambo ambayo amenifanya nikose usingizi kabisa. E, kweli huyu binti ameamua kutuvua nguo, ameamua kutuaibisha. Tutaweka wapi sura zetu katika ufalme huu? Na kila tulivyojaribu kutaka kujua baba wa huyu mtoto ni nani, mfalme hajatupa ruhusa, hataki tumfokee mke wake. Tutafanyaje sasa? Yaani mke wangu, hii ni aibu sana kwetu. Hii ni aibu kubwa sana, ametufedhehesha sana binti yetu, ametuaibisha mno. Malikia akiwa ametulia, mara mjakazi akamletea chakula. Alivyomletea chakula, yule mjakazi akawa katika hali ambayo Malikia ilimshtua, akawa anamuuliza, wewe mbona unatetemeka, kuna shida gani? E, Malikia, sijui. Wewe hebu ongea, sema haraka, kuna nini hapo? Malikia, nimeambiwa nikuwekee sumu katika chakula na mfalme, naomba unisamee. Ha? Umeweka sumu? Hmm? Hiyo sumu ilikuwa imelengwa kwa nani? Sumu ilikuwa imelengwa kwako Malikia. Malikia akaondoka kwa hasira baada ya kusikia hayo maneno, akaenda moja kwa moja mpaka mbele ya mfalme. Malikia alivyofika kwa mfalme akawa anamwambia mfalme, unataka kuniua eh? Unataka kuniua? Kama hiki kikombe unakiona ni kizito sana, kwa nini usikiepuke? Kwa nini utake kuniua? Niruhusu nikaendelea na maisha yangu. Wewe una kichaa. Na kichaa ndiyo, na kichaa. Kama nimekushinda, niruhusu nikaendelea na maisha yangu kuliko kutaka kuniua. Una kichaa wewe mwanamke, una kichaa kufikiria kwamba naweza nikakuruhusu kaondoka katika himaya yangu. Sahau hilo kitu, hakiwezi kutokea. Hilo jambo haliwezi kutokea abadan. Siwezi nikakuruhusu ukaondoka katika himaya hii. Wewe ni wa hapa hapa, utakaa hapa hapa. Baada ya hapo mchepuko wa mfalme ukawa umefika kwa ajili ya kumliwaza mfalme. Mfalme akiwa katika hali ya kunywa pombe sana. Baada ya hapo mfalme akaanza kuona mchepuko umegeuka kwa malikia wake. Akawa anauliza mchepuko, kwa nini malikia unanitesa hivi? Kwa nini unanitesa hivi? Mimi sijakutesa. Wakati wanaondoka pale, akili ya mfalme ikarudi sawa baada ya kumwona malikia akiwa amefika mbele yake. Mfalme akakaa chini. Malikia akawa anamuuliza Awele, umefuata nini hapa we mwanamke? Samahani, nimekuja tu kwa mfalme. Wewe, mimi ni malikia wako, unatakiwa uniheshimu, na huyu ni mfalme, unatakiwa umheshimu. Ah, potea hapa mara moja. Baada ya hapo, malikia akamchukua mfalme akampeleka mpaka chumbani. Baada ya malikia kumfikisha mfalme chumbani, likaendelea jambo hili. Mfalme akawa anamwambia malikia, tafadhali malikia, sikudhamiria kutaka kukuua, naomba unisamehe. Yaani kuna kitu ambacho kinaniendesha, sielewi ni kitu gani, ila nahitaji unisamehe malikia wangu, tafadhali. Malikia akawa kama ameanza kumwelewa mfalme. Malikia Lota akiwa na shoga yake, shoga yake akawa anamuuliza, hivi rafiki yangu, una mpango wa kufanya haya mambo mpaka lini? Una mpango wa kumtesa mfalme mpaka lini? Mimi simtesi, ni yeye mwenyewe anajitesa. Hivi unafikiri kile kitu alichonifanyia kilikuwa sawa? Kuwadhalilisha wazazi wangu vile na kuwachapa fimbo mbele ya watu, unafikiri ilikuwa ni jambo rahisi kwangu kulikubali? Siwezi kumsamehe. Shoga yake akamuuliza, najua ni Kachi tu anayekupa hicho kiburi. Vipi kama Kachi hatarudi kama alivyoahidi? Nitaondoka hapa, Nitaenda kuishi mbali na mwanangu, nitamlea mwanangu peke yangu, sitahitaji msaada wa mtu yoyote katika hili. Ghafla hali ya Malikia ikaanza kubadilika. Shoga yake akawa anamuuliza, upo sawa? Nipo sawa, ila kikohozi kinanibana, chukua ya maji unywe. Ghafla hali ikazidi kuwa mbaya, akaanza kukohoa mfululizo. Shoga yake akawa na wasiwasi, Malikia, una shida gani Malikia wangu? Jamani, naomba msaada. Malikia, upo sawa? Jamani, nisaidieni hapa, naona anakohoa tu, ghafla hali yake imebadilika, sijui nini. Mara mfalme akafika, akawa anauliza, kuna nini hapa? Nini kinaendelea hapa? Ni Malikia. Malikia amefanyaje? Amefanya nini? Hem, niambieni, mpelekeni kwa mganga akatibiwa haraka. Mfalme akambananisha shoga mtu akamwambia, wewe ndio ulikuwa naye, kuna nini kinaendelea? Awele alinipa chakula nije nimpe. Awele alikupa chakula? Ah, akamuita Awele haraka aje hapa aniambie nini amekifanya kwa mke wangu. Awele alivyofika, mfalme akamuuliza, wewe ndio umempa chakula Malikia ale? Ndio, ni mimi nimempa. Haya, mwandalie meza akae hapa ale hiki chakula mpaka akimalize. Awele alivyokaa, mfalme akamwambia, kula hiki chakula na hakikisha unakimaliza. Mfalme, sina njaa. Miungu ya ardhi hii haiwezi kukuokoa katika mkono wangu. Kula chakula hiki. Akala chakula kile. Baada ya kuanza kula, hali yake ikaanza kubadilika ghafla, akaanza kukohoa. Rafiki wa Malikia akawa anasema, mfalme tumsaidie. Hamna, mwacheni ajifunze kabisa. Mfalme akaenda kumwangalia Malikia ili kumjulia hali yake. Alivyofika akamuuliza mtabibu, hali yake inaendeleaje? Mfalme, napambana sana, sumu aliyokuwa amepewa ilikuwa ni sumu kali sana, lakini najitahidi ili niweze kumwokoa. Miungu tu ndio itakayoweza kumsaidia. Sitaki kusikia hizo habari, nahitaji huyu mwanamke awe salama na kiumbe alichokibeba tumboni kiwe salama. Tunaelewana? Sawa mfalme, nitapambana kuhakikisha hilo jambo linakuwa sawa. Mfalme akarudi kwa mkosaji. Alivyofika mama yake akafika, akawa anamuuliza, mwanangu, kuna nini kinaendelea? Mbona Awele anahangaika hivi? Mwache mama huyo, usimguse. Huyu mwanamke amempa sumu Malikia, alikuwa anataka kumuua Malikia. Kwa hiyo mpaka Malikia apone. Atakapopona Malikia naye ndo atahudumiwa. Bila hivyo, kama Malikia atakufa naye atakufa hapa. Siwezi nikamsamehe mtu ambaye anataka kuniulia kiumbe changu na kuniulia Malikia wangu. Mama akamwambia, sawa mwanangu, ni mkosaji ila anatakiwa atibiwe. Mama, siwezi nikabadilisha mawazo yangu, huyu atapona kama Malikia wangu atapona, atakuwa sawa. Ghafla Malikia akatoka chumbani kwenye chumba cha utabibu. Alipofika pale akawa anamwambia mfalme, mfalme tafadhali, wewe kwani umetoka nje? Unatakiwa utibiwe mpaka upone. Mfalme, tumejaribu kumzuia lakini tumeshindwa, amesisitiza anataka aje amwombee msamaha Awele. Mfalme, naomba umsamehe. Kama hatatibiwa huyu mtu, basi na mimi sitaendelea na matibabu yangu. Tafadhali mfalme, fanya hivyo. Yaani unataka kumsaidia mtu ambaye alikuwa anataka kutoa maisha yako, kukutoa uhai wako. Mfalme tafadhali, naomba umruhusu huyu Awele atibiwe. Baada ya tukio hilo kuwa limetokea, mfalme akafikia maamuzi mazito, akaamua kuliita baraza la wazee wake na kuchukua maamuzi haya. Maamuzi aliyochukua ni kuwafukuza familia ya Awele katika ufalme na kusema haruhusiwi kuonekana katika ufalme huo, na endapo watakiuka hayo maagizo, hata sita kuchukua hatua kali, ikiwa ni pamoja na kutoa uhai wa watu hao. Mjomba wake Awele akawa anasema, mfalme, yaani unataka unifukuze kwa sababu ya binti Awele? Awele si amefanya mwenyewe? Wewe Awele kama angekuwa ametajirika, wewe si ungefaidika? Faida gani unaongelea? Baada ya sekeseke hilo, mfalme akaenda kwa msaidizi wa Malikia. Alipofika akawa anamuuliza, unajua wewe nilikuwa nakuaminia sana, imekuwaje ukaruhusu jambo hilo litokee? Nisamee mfalme, sikujua kama Awele alikuwa na nia mbaya kutaka kumuua Malikia. Sawa, ila jitahidi kwa wakati mwingine usiruhusu jambo kama hilo liweze kutokea. Na kuaminia wewe, ndio maana upo karibu na Malikia. Sawa mfalme, nitafanya hivyo, sitakuangusha tena, nitajitahidi kumlinda Malikia wangu. Nisamehe sana mfalme. Mfalme akamruhusu, kaendelee na kazi zako sasa. Baada ya Malikia kurudi katika hali yake ya kawaida, wakawa wanapishana na mfalme. Mjakazi wa mfalme akamuuliza, hivi mfalme, unaona jinsi Malikia ambavyo analinga akikutana na wewe, haishi kukuonyesha hilo tumbo. Sasa ndugu yangu, nataka nifanyeje? Yaani huyu Malikia ameniweza kweli, sina hata kitu nachoweza kufanya. Nishauri nifanye nini? Inabidi tu nimtafute huyo mwanaume ambaye anahusika katika hili swala ili niweze kushughulika naye.
Mjakazi akakosa maneno ya kumwambia mfalme. Mfalme ikabidi aendelee na safari. Waswahili husema za mwizi 40, 40 za Kachi kushikwa zilikuwa zimewadia. Wakati huo alipokutana na mpenzi wake Lota, Lota akawa anamuuliza, "Bebi, utakuja lini? Bebi, usiwe na wasiwasi, namalizia kuvuna mazao yangu, baada ya hapo nitakuja kukuchukua ili tuweze kuondoka. Siamini kama mfalme ameweza kukung'ang'ania mpaka sasa hivi, ila nakuahidi sasa hivi ni wewe na mimi, nitakuja kukuchukua." Mara mfalme akafika, anasema haitatokea, mkamateni huyo mtu, nimemtafuta kwa muda mrefu sana. Akakamatwa Kachi, akapelekwa katika selo ya mfalme. Huku nyuma Malikia anapiga kelele, jamani, mwacheni mme wangu, mwacheni mme wangu. Walivyofika katika selo, Malikia akawa anamuomba mfalme, mfalme, tafadhali naomba mwache mme wangu aondoke. Hivi Malikia, unajisikia maneno naongea? Huyu mwanaume nimekuwa nikimtafuta katika siku za masoko kadhaa, sikufanikiwa, lakini hivi sasa ameingia katika mtego wangu, lazima nimshughulikie, siwezi nikamwacha. Siwezi nikamwacha huyu mwanaume, ameniharibia usingizi wangu kwa muda mrefu sana. Siwezi nikamsamehe kwa hiki kitendo alichonitendea. Mfalme, tafadhali naomba umwache. Siwezi nikamwacha, nimesema. Malikia akasema kama umwachi na mimi nalala hapa hapa, sawa, endelea kulala hapo, mimi nitakuja kumshughulikia kesho. Kesho yake ilivyofika, mfalme akaamuru Kachi aadhibiwe kwa viboko vingi. Wakati anaadhibiwa, huku Malikia naye akawa anajiadhibu kwa kujitandika fimbo. Mama mfalme akafika anauliza, nini hiki kinaendelea? Mfalme ametuagiza tumtandike huyu jamaa. Kwa nini mnamtandika? Hatujui. Na wewe kwa nini unajitandika Malikia? Unahusiana vipi na huyu mtu? Mjakazi wa Malikia alipoona hali inazidi kuwa mbaya, akaenda kuripoti kwa mfalme. Alipofika akamwambia mfalme, Malikia haachi kujichapa huku, anasema mpaka mmwache huyo mwanaume na yeye ataacha kujitandika. Mfalme alipofika akamnyanyua Malikia na kwenda naye ndani. Alipofika kule ndani akaanza kumuuliza Malikia, Malikia, una shida gani wewe? Una tatizo gani jamani? Jamani, hata binadamu anakosea, si anasamehewa? Kwa nini hutaki kunisamehe mimi? Unahitaji mwanaume mwingine mme wako mbele yangu. Hivi mimi unanichukulia kama nani? Naomba unisamehe basi. Sehemu ambayo nimekukosea naomba unisamehe. Niangalie kwa njia tofauti. Hivi unaona sistahili kabisa kupendwa na wewe? Na makosa gani mimi? Kwa nini unanifanyia mambo kama haya Malikia? Mimi nakupenda, nakupenda na nimejua nakupenda baada ya kuamua kukaa na wewe. Tafadhali naomba unisamehe Malikia. Malikia anamwambia mfalme, huyo mwanaume unayemwadhibu hapo nje ana moyo wangu, ameuteka moyo wangu, lakini wewe hujafanikiwa kuuteka moyo wangu. Mfalme akamwita mjakazi na kumwambia, nenda ukamruhusu huyo mtu, msiendelee kumtandika, muogeshe vizuri, mtibu vizuri, mpe chakula kizuri, mkaribishe katika ikulu kama mgeni. Sawa mfalme, tafanya hivyo. Malikia akawa anamuuliza mfalme, unafanya nini? Hivi unataka umkilimu mtu kabla ya kumnyonga? Yaani nashindwa kukuelewa kabisa wewe mwanamke, sielewi ni kitu gani unataka. Mfalme akaamua kuondoka kwenda nje. Mfalme akaamua kumuita Kachi ili aongee naye ana kwa ana ili aweze kujua ni sehemu gani ambayo yeye anakwama na mwenzake amefanikiwa katika hiyo sehemu. Akamwambia Kachi, hebu kaa tuzungumze, nahitaji tuzungumze kama wanaume ili tuone kama unaweza ukanisaidia. Baada ya Kachi kukaa, mfalme kabidi anyanyuke katika kiti chake na kumfuata pale alipokuwa amekaa. Alivyofika akapiga magoti, Kachi akasimama. Mfalme, unafanya nini? Mfalme akavua kofia akatoa na bangili zake shingoni. Kachi akaamua kulala chini, anasema mfalme, tafadhali, hutakiwi wewe kunipigia magoti mimi. Mimi ndo nayetakiwa nikupigia magoti, ila sio wewe kunipigia magoti. Baada ya maongezi ya hao watu wawili ya kiume, wakabidi wamuite Malikia ili aweze kutatua fumbo ambalo lipo katikati yao. Alipofika Malikia akawa anaulizwa, Malikia, tafadhali naomba uchague kati ya mimi mfalme na Kachi, ni yupi ambaye unataka awe mwanaume wako? Yupi ambaye unataka awe mume wako halisi? Naomba ufanye hayo maamuzi ili tuweze kuondokana na hii changamoto ambayo imeibuka katikati yetu. Najua utamchagua Kachi, ila mimi sina shida yoyote. Wakati Kachi anajua kashinda, Malikia akageuza shilingi akageukia kwa mume wake akasema, mfalme, na kuchagua wewe mbele ya Kachi. Kachi akauliza, sawa, baada ya haya yote kutokea, mfalme, naomba ahadi yako, huyu mtoto aliyoko tumboni ni damu yangu, ataishi katika maisha gani? Nahitaji kujua mimi kama baba pia. Mfalme akamwambia Kachi, Hilo usiwe na wasiwasi nalo kabisa. Huyu mtoto ataishi kama mtoto wa mfalme, ataishi maisha mazuri, atalelewa, atalindwa pamoja na mama yake, pia ataishi maisha mazuri. Hakuna kitu ambacho huyu mwanamke atakikosa atakachokihitaji katika dunia hii, atapata vyote. Na kama una shida yoyote ambayo unahitaji, mimi niko tayari kukupa kila kitu ili uweze kuishi maisha yako vizuri. Asante sana mfalme, uishi maisha marefu mfalme. Baada ya hapo mfalme anamwambia Malikia, najua unaumia ndani kwa ndani, lakini nikuhakikishie kutokana na huu uamuzi wa ujasiri uliofanya siku ya leo, hautakaa ujute katika maisha yako. Sawa mfalme, mimi nakuelewa na ndio maana nimeamua nikuchague wewe kwa sababu nakuamini. Hakuna mwanaume ambaye angeweza kufanya mambo kama hayo uliyoyafanya mfalme. Nipo tayari kuwa malikia wako sasa. Pia naomba unisamehe sana kwa mambo ambayo nilikufanyia, mambo ambayo haukustahili kufanyiwa, ila mimi niliyafanya yote kwa ajili ya hasira tu ambayo nilikuwa nayo. Mfalme akawa anamwambia sawa Malikia, nimekuelewa na mimi naomba pia unisamehe katika hayo niliyofanya. Baada ya kuombana misamaha, Malikia akawaita Kachi pamoja na mfalme mpaka chumbani. Walivyofika chumbani, akafungua tumbo lake na kutoa kile kitu alichokuwa amekifunga katika tumbo. Baada ya hapo akabaki anashangaa, haukuwa na mimba? Samanini sana, mimba yangu iliharibika ile siku ambayo Awele alinipa sumu. Naombeni mnisamehe kwa hiki kilichotokea, na nilitaka kufanya hili ili niweze kuhakikisha kama kweli nilikuwa nafanya maamuzi sahihi kuendelea kubaki na mfalme. Na huu ndio mwisho wa simulizi yetu.